Watafiti katika mlima Kilimanjaro wameeleza kugundua mti wa mkukusu unaodaiwa kuwa ni una urefu kuliko miti mingine yoyote barani Afrika ukiwa na mita 81.5. Kwa sasa ni mti unaoshikilia rekodi ya urefu duniani huko California nchini Marekani ukiwa na urefu wa mita 116. Na watafiti wa Kijerumani waliofanya utafiti katika hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro kwa miaka 30 wamethibitisha urefu wa mti huo wa mkukusu. Mwandishi wetu Enos Masanja ana taarifa kamili.
Mti wa mkusu au kwa jina la kisayansi Entandrophragma excelsum unapatikana katika ukanda wa Horombo wa mlima Kilimanjaro uliopo umbali wa karibu mita 1600 kutoka usawa wa bahari. Si rahisi kufika katika eneo hilo, lakini watafiti kwa kutumia teknolojia ya kisasa walifanikiwa na wanaamini kuwa mti huo una miaka 600 hivi sasa na huenda ukaendelea kuishi miaka mingine 200 hivi.
Mpaka tumepata nafasi kwa ile German Research Council, tumepata project kubwa na tumekuwa na vifaa na pesa pia kupima. Kwa mfano mti kama huu unahitaji vifaa fulani, mara kwa mara ni ghali. Kama wewe ni researcher ndogo, mwanafunzi au nini, huwezi. Lakini sasa tumepata nafasi hii na tunapenda pia, tunaomba pia tunaweza kuendelea Tanzania.
Mti huu inaishi East Africa hata Congo, lakini mpaka sasa hatujajua itakuwa urefu kama hii. Nafikiri mpaka sasa tumefikiri itakuwa na mita 60 tu, lakini sasa tumepima hii na tumepata mita 81.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Sadiki Meck Sadiki ameongozana na wataalamu hao kupata ukweli juu ya mti huo.
Ni wenzetu sasa wa Kilimanjaro National Park kwa sababu wako huko ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro National Park, sasa kufanya kila linalowezekana kuhakikisha mti huu unaendelea kuwepo. Mhifadhi mkuu wa Kilimanjaro National Park, hakikisha hata haya magome hayaondolewi, sio kukatwa tu.
Uongozi wa hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro unajivunia utafiti huo.
Sisi kupata huu mti mrefu ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro imekuwa ni additional kubwa sana ya opportunities za kutangaza utalii wa mlima Kilimanjaro. Sio kila mtu ana uwezo wa kupanda mpaka kileleni, lakini kuna wanaotamani watembee.
Taarifa za utafiti huo ni za kufurahisha, lakini sasa yabidi shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia sayansi, elimu na utamaduni UNESCO kuudhibitisha ili hatimaye uchapishwe rasmi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.